Kama wewe ni mwanakwaya, sogea mbele. Tutarudia wimbo tulioimba Jumapili iliyopita. Ruka mbele, kuna watu wameomba tuimbe tena. Amen. Haleluya. Haleluya. Shangilia Yesu kwa ajili ya kwaya. Haleluya. Amen.
Amina.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Kuna wakati wa shida.
Haleluya. Kuna wakati wa shida, wakati wa raha, magonjwa, masumbufu, Mungu anajua, hutatua vyema, kukupa chema, chanzo cha uhai wako yeye anajua.
Usilie, futa machozi yako,
Mweleze shida zako, maana yeye anajua.
Tazama mbele, tumaini lipo.
Nyosha mapito, atafanya njia. Kuna wakati wa shida, wakati wa raha, magonjwa, masumbufu, Mungu anajua, hutatua vyema, kukupa chema, chanzo cha uhai wako yeye anajua.
Usilie, futa machozi yako,
Mweleze shida zako, maana yeye anajua.
Tazama mbele, tumaini lipo.
Nyosha mapito, atafanya njia. Kuna wakati wa shida, wakati wa raha, magonjwa, masumbufu, Mungu anajua, hutatua vyema, kukupa chema, chanzo cha uhai wako yeye anajua.
Usilie, futa machozi yako,
Mweleze shida zako, maana yeye anajua.
Tazama mbele, tumaini lipo.
Nyosha mapito, atafanya njia. Kuna wakati wa shida, wakati wa raha, magonjwa, masumbufu, Mungu anajua, hutatua vyema, kukupa chema, chanzo cha uhai wako yeye anajua.
Piga makofi tena. Piga makofi tena. Wimbo unafundisha usilie, futa machozi, wakati wa shida unapepea. Amen. Tusimame, ni wakati wa kula na kunywa mezani pa Bwana. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu ndiye mfalme wa falme. Bwana Yesu ndiye Bwana wa Bwana. Bwana Yesu. Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Bwana Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Oh, Bwana Yesu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Anaweza, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana Yesu, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, sema unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Yesu uko hapa, uko hapa, uko hapa, uko hapa Bwana, uko hapa, uko hapa Bwana. Yesu uko hapa, uko hapa, uko hapa, uko hapa Bwana, uko hapa, uko hapa Bwana. Yesu uniguse, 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 uniguse Bwana, uniguse, uniguse Bwana. Yesu uniguse, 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 uniguse Bwana, oh, uniguse, uniguse Bwana. Yesu uniguse, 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 uniguse Bwana, uniguse, uniguse Bwana. Yesu niinue, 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 niinue Bwana, niinue, niinue Bwana. Yesu niinue, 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 niinue Bwana, oh, niinue,
Niinue Bwana, niinue, niinue, niinue Bwana, niinue, niinue Bwana, inua, niinue. Kila mtu aseme niinue, niinue Bwana, niinue, niinue Bwana. Jesus, niinue, inua, inue Bwana, niinue, niinue Bwana, niinue, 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 niinue Bwana, niinue, niinue Bwana. Unaweza uketi chini ya Bwana. Usiache hiyo. Naomba mtu aniletee madhabahu yangu anike hapa. Hivi hapa juu. Funika macho yako. Wakati analeta madhabahu, funika macho yako. Funika macho kabisa. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima. Mwambie Bwana nilikuona. Ongea na Bwana. Wale waliokuwa na mimi wiki nzima, tamka maneno mazuri kwako. Waliokuwa wanajua tunashughulika na nini, leo nakamilisha ile kazi ya kwamba kuna mtu katika familia na yule mtu kwenye ile familia ana ndoto, na miongoni mwa zile ndoto alizonazo zinamsababisha afe. Shukuru Mungu.
Kwa ajili ya masomo yote yaliyopita wiki hii, kama ulikuwa pamoja nami, tamka kwa sauti, acha wivu, tamka kwa sauti kubwa, mwambie Bwana asante kwa mengi niliyosikia, asante kwa mengi niliyoyaona, asante kwa mafundisho, asante kwa vitu vingi vilivyotamkwa kwangu. Baba, ni siku nyingine ya Jumapili, tunahitimisha ile kazi yetu tuliyofanya wiki nzima. Kila mtu ampigie Bwana makofi ya nguvu sasa. Ongeza makofi kwa ajili ya kazi hiyo. Kuna mtu akuwepo wakati nasema, mpigie Bwana makofi mazuri sana. Haleluya. Asante Yesu. Asante kwa uaminifu. Na kutamkia kwenda kushinda mbele za ndugu zako katika jina la Yesu. Na kutamkia kwenye ukoo, wewe utakuwa kiongozi wao kimaendeleo, kiutajiri, kiwatoto wenye hekima, wewe utawazidi wengi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unaweza kupiga makofi wakati unatamka maneno mazito kama hayo. Jitahidi kuyapiga muhuri wa makofi yako katika jina la Yesu. Usio unaangalia tu, yatamkie kitu. Sema napokea katika jina la Yesu. Wangapi walikuwa na mimi wiki hii? Wale ambao waliingia asubuhi sana, walioingia morning glory sana. Hebu nione wangapi walikuwa pamoja nami ile wiki nzima hii. Haleluya. Mungu awabariki sana. Makofi. Mwangalie jirani yako, mwambie kama ukuelewa kitu wiki hii, mwambie utakuwa umepitwa sana. Leo nitahitimisha somo langu, nipunguzie huko juu sasa kidogo. Sinivuti sana, nimesogelea hapo. Leo nitaongelea sana Yusufu mwenye ndoto. Na ile ndoto alionayo inamuua, inasababisha walioko karibu naye wambomoe, inasababisha wanaomtaja wamzime, inamsababisha kila wa kwake asimpende. Sasa mzee, wakati nilikuwa naongea, naomba endelee kuseti vyombo isipige kelele hivyo. Amina, amina. Yaani natamani vio vinakukera ili uattention kidogo. Funika macho. Ni somo gumu kwangu. Funika macho. Niekee hai kidogo. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, ni siku nyingine tena, ni siku mpya, ni saa ambayo hatujawahi kuishika au kuiona. Baba, nikusihi malipizi yasitusogelee, malipizi yasitupige. Katika hili somo ninaomba Bwana unisaidie ili niweze kuwafundisha ipasavyo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nitanipunguzia tena base kidogo. Haleluya. Fungua Biblia yako pamoja nami kitabu kile cha Mwanzo 37. Fundi anaendelea tena. Atulie sasa. Kumbuka kwa wale wenye mahitaji binafsi, tuna chumba chetu kiko pale cha kwanza. Mzee, chumba cha ngapi? Chumba cha kwanza kupita upande huu utajisaidia pale. Piga Yesu makofi ya nguvu. Afu makofi ya watu walioshinda. Leo usiteseke teseke na watu. Leo tuna mji wetu.
Amina, amina.
Mji ule unaoona pale haukuwa rahisi kufika pale. Ni sadaka za wengi ziko pale. Sema asante kwa sadaka yangu.
Asante kwa sadaka yangu.
Imeondoa aibu ya kanisa.
Imeondoa aibu ya kanisa.
Na nyumbani kwangu aibu itoke.
Nyumbani kwangu aibu itoke.
Kuna vitu natamani sana majirani tunaozungukana nao wamwamini Mungu tuliye naye.
Amen.
Yaani unaweza ukapambana na kitu hapo hicho kitu kikawa mateso kwako.
Natamani tukiwa kanisani tuheshimu kanisa. Haleluya. Serikali inatuheshimu ujue. Inajua kuna kanisa linaloitwa New Chemchem. Basi na mizimu ijue kuna kanisa linaloitwa New Chemchem. Sio vizuri sana kubeza. Waliobeza hatupo. Tulioharibu vitu vya makanisa hatupo. Unayepuuza vitu vya ibada wakati wa ibada ndio unasumbua wengine, haifai. Sema haifai. Tupe nafasi tumwabudu Mungu. Mwanzo 37. Mtu mmoja nisomee mstari 12. Nitazame kwanza niangalie. Huyu mtu anaitwa Yusufu ana ndoto. Kila mtu aseme ana ndoto yake. Ongea kwa ujasiri.
Ana ndoto yake.
Lakini hiyo ndoto alionayo, nataka nikupe taarifa hii, inakaribia kumzika. Na hiyo ndoto yeye anaielezea kama jambo la kawaida, kwamba nimeota, na hiyo ndoto niliyoota nimeona jua na mwezi vikininamia. Wakati anasema nimeona jua na mwezi vikininamia, wiki hii nimekufundisha nikakwambia hiyo ndoto ilienda kuinua mpaka mzimu wa baba yake. Wakati baba yake amenyamaza kimya, anaona ile ndoto ni nzuri, lakini ilimshtua mpaka mimi na mama yako tutakuabudu, mpaka sisi na ndugu zangu tutakuabudu. Baba yake akamwambia, I say, Mungu akusaidie, maana hiyo kitu unaoona itaweza kutoa roho yako. Tafsiri yake hiyo tena, tafsiri yake nilichokuja kukijua baba yake anachoumia ni baada ya ile ndoto kuonekana kwenye mawazo baba yake ni kitu kikubwa. Baba yake akaona dunia nzima itamwinamia, mataifa yote yatamwinamia, kila mtu atamtaja Yusufu. Lakini anapoipokea baba yake, anaipokea kwa uchungu wa baadaye, huyu mtoto niliye naye anaweza akauawa. Ndio maana baba yake anasema dunia nzima, dunia nzima itakuogopa, dunia nzima itakusujudu, dunia nzima, mpaka ndugu zako watamtafuta Mungu aliye naye, mpaka ndugu zako wataacha kazi, watatafuta unakaa wapi, mpaka waliokujua hiyo ndoto, mwanangu, tuiombee, itakuwa.
Amen.
Hiyo ndio kitu baba yake tu hakuweza kumwambia Yusufu. Tuombe kwa ajili ya hiyo ndoto. Kila mtu anyoshe mkono wake juu. Sema, maisha nilionayo
Maisha nilionayo
nazuia watu wote hawataenda makaburini
nazuia watu wote hawataenda makaburini kwa ajili yangu.
kwa ajili yangu. Sema eti maisha nilionayo
Maisha nilionayo hayatasababisha watu waende makaburini ili waniue.
hayatasababisha watu waende makaburini ili waniue.
Kwa jina la Yesu.
Mstari wa 12 unasema hivi. Unasema hivi. Hebu kila mtu anyoshe mkono, nyoshe mkono. Kila mtu aseme tunamkamata mkuu wa hili anga.
Tunamkamata mkuu wa hili anga.
Hebu sema usitutibue tena.
Usitutibue tena.
Usitake tukutafute.
Usitake tukutafute.
Kila mtu aseme usitake tukutafute.
Usitake tukutafute.
Niulize hivi. Walionitesa sana, niliwanauliza nyinyi, walishia wapi? Si pabaya? Basi mtu asimtafute maneno.
Amina baba.
Mtu asimtafute nini?
Maneno.
Funika macho. Baba, natamka mara ya mwisho, wa kusikia asikie. Tunataka utulivu. Kila mtu aseme amen.
Amen.